We. Hawa.
Nimechoka.
Ati?
Nimechoka.
So guys, tuko hapa hivi. Bado tunaendelea. Hii mti imeikataa kuonyesha direction, sijui ni kwa nini. Iko tu hivi sahi sahi sahi, iko tu kama kawaida. So Hawa, tafadhali tu please, ngoja ngoja tutoke hapa alafu tutaenda ukule, sawa?
Sawa.
Toka hapa hivi utaenda ukule. Usikuwe na nini. Si unaona hadi Angel amekuchapa. Ujiulize kwa nini umepigwa. Unakumbuka pia mimi nilikuwa napigwa. So ni either tu uko tu serious. Unajua kitu mzuri ni ukikuwa serious, eh? Ukikuwa serious ni nini? Ukikuwa serious ni kitu kingine mzuri sana. So tutaenda tu hivi pale tulipata huyo mzee, tuone kama tutakutana na yeye tena. Sawa.
Dangulo, acha kudanganya Hawa, hakuna chakula.
Wewe pia mwingine unafaa kupiga.
Ananidanganya, si ndio?
Eh, anakudanganya.
Twende.
Eh, okay. Sawa, nidanganye tu.
Hawa, tafadhali. Mimi waenda kupiga kofi wewe. Haya. Hawa tuende, kuna chakula.
Unaona tu, nidanganye tu. Mimi nikikufia hapa mimi mtoto wenyewe.
Hawa tuende, kuna chakula, kuna chakula chakula.
Sasa huku tunaenda wapi?
Tunatafuta ile mzee.
Huyu mzee ako huku. Guy, ni ule mtu tulikuwa tumemuona amepotea. Alikuwa wapi?
Unaona imeanza kunielekeza. Next up imeanza kunielekeza. Hebu tuendeni vile inasema. Unaona? Nafaa hapa chini kuchimbuliwa. Hebu chimbua hapa. Tafuta kijiti, kijiti.
Ni nini inaendelea? Wewe ni nani?
Hai.
Anajificha. Wewe? Wewe ni nani?
Watokeni hapa wewe. Tokeni huku. Eh. Haya.
Acha tu nitoroke. Kwa sababu nani? Ni nani?
Nani huyo? Shindo katika jina la Yesu. Tokeni huku nyinyi.
Nani wewe? Labda ni hao marafiki zako. Kwani unajificha? Mimi namgonga na mawe. Ha, iko wapi mawe? Nitafute mawe. Yaani nimpige na mawe. Iko wapi mawe?
Cameraman.
Kai. God is good. All the time. All the time God is good and that is makes a wow. Mimi nampiga na hii dimanga. Sasa nimuone tena, sikudanganyi. Nampiga na dimanga huyu mtu. Katoto? Katoto? Come, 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 come. Hadi uchukua mawe yako. Mtu ampiga mawe. Shika, shika, shika. Pata mimi nitafute yangu. Kwa nini unatupa? Eh? Angalia mtoto haki. Sijui Dangulo ako wapi? Dangulo mtoto angalia.
Mimi najua mimi nawaangalia tu kile mnafanya. Jua hadi sasa mnanirudisha nyuma hawa.
Sasa tu.
Inafuata Angel atokea kuchape tena.
Ah, wewe usimuona mtu mwingine amejificha pale. Anatuambia tokeni hapo, tokeni hapo. Hebu twendeni basi. Twendeni. Mimi sasa sitaongea. Mimi mtu akichukulia. Mimi siwezi saidiana. Twende. Katoto. My boy.
Twende hivi.
Huko.
Unaenda wapi? Unaenda kwenda wapi kukula? Eh?
Ah. Mtoto amenibia siri.
Siri ya nini?
Siri yako.
Ya nini?
Anasema ati wewe unadanganya hakuna chakula.
Nenda ulete chakula. Toka.
Anakudanganya. Si ulisema hakuna chakula?
Nenda ulete chakula. Ameendea chakula.
Kai. Hivyo tu ndo.
Acha ameendea chakula. So Hawa, please, nahitaji tu kuwe serious. Just be serious, sawa? Endelea tu kuwa serious.
Sawa basi kuja. Tuchimbue hapa.
Hmm?
Tuchimbue.
Hebu jaribu ufanye kichimbua hapo hivi.
We. Wewe mnanipea kazi ya kuchimbua. Na hata sijui. Mnanipea kazi ya kuchimbua. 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 Zangu. Hii kitu chimbuki.
Mimi nasema tuchimbue hapa hivi.
Hapa. Sasa mimi nachimbua na wewe unaziba. Ni kazi gani?
Hawa, Hawa, ona, ona.
Huyu nani?
Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Shindwa katika jina la Yesu.
Taka. Taka shu.
Acha
Shindwa katika jina la Yesu.
Shu shu.
ujinga wewe.
Shindwa katika jina la Yesu.
Shu.
Wewe, takumaliza mimi.
Shindwa, ngoja, ngoja kwanza.
Wewe.
Shindwa katika jina la Yesu. Wewe ni nani?
Mimi ni mimi.
Wewe ni nani?
Wewe toka hapa bwana wewe.
Wewe ni nani?
Nini?
Hai.
Shindwa katika jina la Yesu.
Munistui.
Kumaanisha nyinyi mnajua kenye kinaendelea hapa.
Munistui brother.
Nini inaendelea kwa hii shamba?
Unasiona hii kitu?
Nini inaendelea kwa hii shamba? Hii shamba
Takuvunja.
Hadi wewe utustui.
Hawa. Hii shamba iko na nyoka, iko na nini, iko na kila. Sasa tunashangaa ni vitu mambo gani?
Ati anajifanya anaongea utustui, utustui buda.
Buda. Buda.
Hadi wewe utustui.
Hey.
Kwani huku ni Kongo?
Si ndo nashangaa. Wewe ni nani wewe? Kero. Kero.
Koro!
Nini anaita nani?
Koro!
Shindwa katika jina la Yesu.
Mimi natoroka.
Weza kushindwa katika jina la Yesu.
Buda wewe,
Hey.
Utashindwa katika jina la Yesu.
takumaliza mimi. Koro!
Ndakugeuza paka saa hizi wewe.
Shie.
Shindwa katika jina la Yesu. Ushindwe katika jina Hawa.
Anaita watu.
Hawa.
Wewe tutoroke huko, anaita watu.
Wacha fimbo ifanye kazi. Wacha fimbo ifanye kazi.
Hii huwezi fanya kitu brother, sawa?
Wacha fimbo ifanye kazi Hawa. Wacha fimbo ifanye kazi.
Nini?
Shindwa katika jina la Yesu. Uweze kushindwa.
Kwani umerogwa nini?
Uweze kushindwa. Uweze kushindwa.
Hai.
Uweze kushindwa.
Umerogwa nini?
Uweze kushindwa.
Shindwe.
Au
Uweze kushindwa katika jina la Yesu.
Shindwe.
Uweze kushindwa katika jina la Yesu.
Shindwe.
Hawa.
Shindwe.
Hawa.
Shindwe.
Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu.
Shindwe.
Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu. Uweze kushindwa katika jina la Yesu.
Shindwe.
Ushindwe katika jina la
Msikii nyinyi, si ndio?
Shindwe.
Yesu.
Mi jaribu niguze utaona.
Hamsikii, si ndio? Tokeni kwa shamba nyinyi.
Hatutoki.
Na huyu mtoto wa nini?
Hatutoki.
Wewe toka hapo wewe. Toka hapo.
Hawa nilikwambia hii shamba iko na maneno. Hawa nilikwambia hii shamba iko na maneno. Si umejionea? Umejionea Hawa? Hii shamba iko na maneno hii. Hii shamba iko na maneno.
Kuja, kuja tu fight. Kuja tu fight. Unajifanya unajua kufight.
Hawa, hii shamba iko na maneno.
Kuja tu fight.
Hii shamba iko na maneno.
Cheki.
Kuja tu fight kama unataka tu fight.
Hii shamba iko na maneno Hawa. Unaona? Hii shamba iko na maneno. Kwa nini umefunika uso? Hii shamba iko na maneno.
Angalia vile anaangalia mtu.
Hii shamba iko na maneno.
Shu. Shu.
Ona ananicheka.
Wajua brother. Hii nini sasa waletea?
Hii shamba iko na maneno hawa. Hawa, wacha miti ifanye kazi yake.
Tokeni hapo.
Hawa, wacha miti ifanye kazi yake.
Tokeni hapa. Na mtu anachukua kamera, wewe toka hapo wewe.
Wacha miti kama
Wewe acha.
Shindwa katika jina la Yesu. Uweze kushindwa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu. Uweze kushindwa katika jina la Yesu. Shindwe.
Kai, kamera.
Hawa.
Cameraman. Ameenda wapi?
Yaani disappear na hapo hivi.
Kai. Mimi hadi nimestuka.
Hawakuja endelee kuchimbua. Kwa nini ulikuwa unachimbua hapo akatokeleza? Ilikuwa wapi?
Hapo.
Ilikuwa wapi Hawa?
Hapo.
Hebu
Sijui hadi. Wewe unaniambia nichimbue sasa.
tafuta kijiti strong uchimbue nayo. Tafuta miti strong Hawa.
Si ndio hii iko kuchimbua. Sasa hapo kuna kitu kweli. Ikiwa dangulu. Kuna kitu. Hii ni nini imerushwa?
Nashangaa vitu pia zinatoka huku juu zimeanguka.
Kai, angalia hadi manywele. Kai, what's hapa ndo kai. Hii ni nini narusha vitu?
Ni nini narusha vitu?
Sijui hata.
Dangulo, kuna kitu hapa.
Hebu chimbua chimbua tu hapo.
Kuna kitu hapa. Kuna kitu hapa. Sijui ni nini. Ni kidangulo. Mimi nimechoka. Mnanipea kazi. Sasa unaniambia nichimbue hapa na sijakula.
Chimbua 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 chimbua. Hey, Hawa, Hawa.
Hmm? Hmm?
Hey, cameraman. Hawa, nini hali?
Rahim, Rahim. Dangulo, nafurahi sana umepatikana, lakini misheni uliokuwa nayo mikononi mwako inaweza kuwa njia ya kutoa hapa Kongo au njia ya kuleta kifo chako. Msimuone Hawa mkoona yuko vile alivyo. Hawa sasa hivi hana nguvu, kile tu alicho nacho tu ni kitambaa, mbali nguvu hazimu kwenye hicho kitambaa. Sasa hivi ni binadamu tu wa kawaida, na hili letwa nyinyi, wewe ndio nyinyi ndio mliosababisha, lakini muda hujakwisha. Mnao nafasi ya kurekebisha ambako mlikosea. Misheni uliokuwa nayo na misheni ambayo umepewa sasa hivi na kumwokoa babako ikamilishe, na mkishakamilisha, mti huu si wa kiungu, ni wa kimiungu, ulitumiwa na wazee wa kale, ndio maana una nguvu. Utakuongoza mpaka mahali babako yuko. Babako yuko hai, lakini kumfikia itakuwa kazi. Fanya juu chini, nimuokoe. Na pia Hawa hana nguvu sasa hivi. Babako kuokolewa itakuwa mwanzo mpya kwa Hawa kupata nguvu. Huu ni mji ambao ni hatari sana. Shamba hili ni mahali wafu wamezikwa, huku wanaoishi mnaokutana nao si binadamu wa kawaida, bali ni spirits za watu waliokufa miaka iliyopita, miaka za kale, 1000 iliyopita. Fanyeni juu chini, mtoke humu. Mimi sijui kama nitakuja kuonekania nyinyi mara nyingine, maanake mimi sina nguvu. Mimi narudi zangu, lakini fanyeni juhudi zenu. Huo mti mkishamaliza, utieni nguvu za moto, muuchome ili ukaweze kuteketezwa. Maana Ukiendelea kukua nao, maspirit zilimoko kwenye huu mti zitawafuata na kuwinda nyinyi. Muda wangu umekwisha, mimi naenda zangu.
Na mambo na hawa tunakutana nao huku, ule mtu tulikutana, kuna mtu tulikutana naye jana na akadisappear. Hao wanaosijui hii miti ilituleta hadi kwake. Hao wanahusika na mambo na kuwekwa kwa babangu kwa chupa, babangu kuwekwa kwa chupa.
Hao ni watu waliokufa miaka za zamani. Wao hata kumweka babako kwenye chupa si kupenda kwao, bali ni vile hata wao wameishi huku, walishikiwa kwenye ile shamba. Nyinyi kuja mahali huku ni misheni ya kuokolea wale maspirit. Wakati mtakapofungua ile chupa, zile maspirit zitalala mahali pema peponi, lakini sasa hivi zinahangaika humu duniani. Ndiposa maelekezo kwa hili shamba, mkaweze kuokolea hao maspirit wakaweze kurudi. Spirit ya babako waliweza kuishika, maana wanaielewa. Yeye peke yake ndiye aliye binadamu aliye hai. Yeye peke yake ndiye ambaye atawafanya wataolewa mahali wamefungwa. Maana kuna ambaye amefungiwa, lakini hata mimi mwenyewe nikijaribu kutazama sijamjua. Lakini mchunge zaidi, maana mnayopigana nayo si kitu chache. Na swali lingine,
Mambo na Angel Caro, Angel Caro unajua amekawia sana kutokea na kuna mwenye ametokea leo na amekuwa Angel Caro but hajatuonyesha sura. Sijui kama alikuwa yeye.
sasa hivi tunavyoongea, hiyo ni ile spirit ilikuwa imeingia Karo, ambayo ilikuwa inafanya kazi ndani ya Karo. Sasa hivi zile nguvu zilimo kwenye Karo zinaenda kuisha jinsi zimeisha kwenye hawa, maana makaa haya yana vita zaidi. Mimi tu nipo nazo, manake mimi ni spirit, si binadamu wa kawaida. Lakini ingekuwa binadamu wa kawaida, singekuwa nimesimama mahali hapa. Kwa hivyo binadamu yote ambaye ako na nguvu, aliyemteuliwa, hana uwezo wote kwenye ile eneo. Ndiposa nyinyi mmetumwa muokolee ili eneo, muokolee maspirit ambazo zimefungiwa.
Sasa niko na swali. Huo Karo sasa atarudi kukua ule Karo mbaya juu alikuwanga mbaya kitambo. Alikuwanga Dangulo nakumbukanga
Alikuwa yani mtu mwingine mwenye eleweki nini.
mtu hivi hivi
Sasa vile spirit iliingia ndani yake ndo akabadilika.
akabadilika. Sasa akiisha nguvu atarudi venye alikuwa kitambo.
Hawezi rudi jinsi ambavyo alikuwa, lakini wakumbuka, maisha ni kama kidonda. Hata kama atapona, lile jeraha la alama litaonekana. Manake nini? Namaanisha kwamba mjaribu kumuondoa kwa waliokuwa akitembea na wao, manake akitembea na wao atarudia zile zile tabia alikuwa nazo. Sasa wajibu uko mikononi mwenu. Dangulo, natumai naweza mpeleka kanisani, mfundishe njia za kiungu.
Sasa tutampata huku.
Humu mtampata, lakini si hapa. Mtampata mbali sana kutoka mahali haya, karibu kilomita 100 ndio mtampata, maana nguvu zake zimeshaisha. Kuna swali lingine? Dangulo? Mi naenda zangu. Rahim, Rahim.
Oh. Eh. Mimi tu nimechoka.